Man of God, utakubaliana na mimi kwa namna ya Bartimayo alivyokuwa, hawezi kukubalika na mtu yoyote. Hata kama Bartimayo, Biblia haijatuambia kama alikuwa na mke, hata kama alikuwa anachumbia, hakuna mkwe atamkubali Bartimayo. Kwanza ni maskini, ombaomba, alafu kipofu.
Pofu.
Maana yake sasa asingeweza Bartimayo kufika kwenye destiny yake kwa hali aliyokuwa nayo. The same applied kwa huyu mtu mwenye ukoma. Wenye ukoma walikuwa wanatengwa katika jamii.
Mm.
Maana yake ukitengwa katika watu, almost unafukuzwa mbali, unapelekwa mbali na destiny helper wako.
Unakaa pembeni nje ya mji kabisa kule.
Maana yake wewe na destiny helper una depart. Kwa hiyo ni ngumu sana, it is something cumbersome kufika to your destiny kwenye mazingira kama Bartimayo au huyu mwenye ukoma.
Mm.
Maana yake Yesu alipokuja hapa, alichojaribu kukifanya ni kumshika Bartimayo mkono, kumtoa katika tope la ukipofu, kumtoa katika tope la umasikini, kumtoa katika tope la kukataliwa, kumpeleka kwenye hatima yake, kumchanganya na watu.
Mm. Yes. Mm.
Na imani, Biblia haijasema, lakini na imani baada ya Bartimayo kuponywa, Bartimayo huyu maisha yalibadilika.
Mm. Mm.
Kuna watu walianza kumshobokea Bartimayo, kuna watu walianza kumwona Bartimayo ni handsome boy. Bila shaka kama kulikuwa kuna saluni, Bartimayo lazima alikwenda saluni, akanyoa vizuri, akachonga kama super black, akaweka, akapendeza, ni handsome boy.
Ndio, ndio. Mm.
Kwa hiyo Bwana Yesu alichokifanya, amekuja kumtoa Bartimayo kwenye matope ya kukataliwa, matope ya ukipofu, matope ya kusukumiwa mbali ya mji, matope ya kuchukiwa, akamleta katikati ya watu, kwa sababu tumejifunza hapo wiki iliyopita, destiny helper yuko katika watu.
Eh. Mm. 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 Mm.
You can never go to your destiny unless God gave you a destiny helper.
Mm. Yes.
Na destiny helper unampatia wapi? Kwenye jamii yako.
Mm.
Ukitengwa na jamii, umetengwa na destiny helper. Kwa hiyo Bartimayo aliporudishwa kundini, bila shaka Bartimayo, the Bible haijasema huenda kwenye watu aliporudi Bartimayo alipata peace ya ukweli akaoa.
Mm. Mm. Mm.
Biblia haijasema, lakini mimi naamini kama alirudishwa kwenye hatima yake, kama alirudishwa kwenye Edeni ya maisha yake, maana yake Bartimayo maisha yalibadilika.
Eh, ndio. Mm.
Na inawezekana kuna mtu anatufuatilia hapa, kwa namna ya giza, roho za familia zimefanya naye vita sana, zikamtenga na watu, zikamfanya asipendwe.
Kabisa. Mm. Mm.
Kuna mtu ni mtu wa kuchumbiwa na kuachwa, ni mtu wa kupewa kazi na kesho anafukuzwa, ni mtu wa kukubaliwa kesho anakataliwa.
Mm. Mm.
Yaani maisha yake ni komsi komsa.
Mm.
Leo tunaitumia damu ya mpatanishi wetu Yesu Kristo katika jina la Yesu kukurudisha kwenye nafasi yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Yes, yes.